Amina. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo ya tarehe 10 kwanza kufika katika kanisa hili la PRC hapa Babati. Kwanza ndugu mtangazaji, napenda kukumbusha tu mimi ni baba wawili au baba Emanueli ni mume wa Glory, yule mama ambaye aliyekuwa anaumwa kwa muda mrefu akaombewa hapa PRC akapona, ambaye amejifungua watoto mapacha. Kwa ufupi tu kwanza ni Glory ambayo alichomwa masindano 20 kwa ajili ya watoto na ni kwa ajili ya ujauzito kwamba utoke ili yeye afanikiwe kupona. Walikuwa wanamponesha yeye, lakini mimba ile itoke. Lakini kwa uwezo wa Mungu na kupitia maombi ya hapa PRC, kwa kweli mimba ile haikutoka, na mpaka leo watoto wangu wana miezi 6 na leo wamekuja kufanyiwa maombi. Na toka amejifungua tarehe 3 mwezi wa pili mpaka leo hawakupewa paracetamol, hata hawakupelekwa hospitali kuwa wanaumwa. Kwa hiyo leo nimewaleta hapo, wameombewa tena katika kanisa la PRC kwa kutimiza miezi 6. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndugu mtangazaji, kwa ufupi, Mungu amenitendea miujiza wiki hii. Nimeshangaa pia nimefurahi, ila shetani amepata aibu. Jumatatu iliyopita mimi nimepeleka hospitali, nilikuwa naumwa katika hospitali ya wilaya pale Mbuyu wa Mjerumani. Nilipimwa nikakutwa na sukari na presha kali. Nilipewa madawa na nikachomwa sindano 3 kwa siku hiyo hiyo. Nikapewa na dawa zingine natumia na mpaka leo hii hata sasa hivi ninazo. Lakini kufikia siku ya Alhamisi, maana kwanza nilikuwa naumwa, mifupa inaniuma sana, alafu sipati usingizi, alafu ninavyoumwa na nilikuwa na washwa mwili mzima, najikuna mpaka mke wangu ananisaidia kujikuna kweli kweli, najikuna mwili mzima. Lakini nilikuja kufanyiwa maombi na mchungaji kwa kupitia njia ya redio kwenye kipindi chake siku ya Alhamisi saa 6:21. Kutoka pale, ndugu mtangazaji, nilipomaliza kuombewa tu na mchungaji, nikakaa saa 7 ya usiku kufika saa 8 nikasikia moto umetoka juu kwangu kichwani mpaka miguuni, moto kabisa. Alafu kwenye nyayo nasikia vitu kama vinanichoma choma. Nimeamka nikikaa nikiwa macho kabisa, yani nahangaika, naona mwili unawaka moto. Mimi katika hisia zangu nikasema ni dawa ile imenipanda au ni ile pressure imekuwa kali. Lakini kutoka pale nilisikia mwili wangu uliingia baridi, ule kuwashwa ukawa hakuna. Mifupa yangu yote mpaka sasa hivi mifupa hamna mahali inapouma. Na ndugu mtangazaji, lingine sio kwamba jambo la siri, maana nilienda kutibiwa kabisa. Mkojo nilikuwa nakojoa masaa yote, sina dakika 20 kupumzika, nakojoa asubuhi mpaka jioni. Kutoka pale ilikoma, na mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe, mimi niko mzima, mifupa yangu haiumi, na ile kwenda kukojoa kwa mara kwa mara imekata, na mwili wangu ile pressure kali na kuziba pumzi imeisha. Kwa ukweli hapa kilichonibakia sasa hivi, ndugu mtangazaji, mimi ni ulegevu tu, nasikia mwili unanitetemeka tu, lakini mimi ni mzima, nimepona kabisa.